Mheshimiwa Makamu wa Rais, asubuhi nilisema na hapa niseme, niwakaribishe katika jiji la Dar es Salaam, jiji safi linalovutia na linalotajwa kuwa jiji la sita kwa usafi Afrika. Tunatembea kifua mbele. Zamani hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kulikuwa na mavibanda hapa, watu wanapika nyuma, hata yani unakuwa aibu. Lakini sasa hivi mtu anapita, mji msafi, Dar es Salaam inapendeza, na huu ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na we mwenyewe ofisi yako, tunakushukuru sana kwa miongozo hiyo. Sasa Dar es Salaam sasa hivi hata tukikaribisha wageni tunaringa, yani pako safi. Na tutaendelea na kampeni ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilishakaa na wadau hawa wa madini katika mkoa wa Dar es Salaam. Wakaniambia, mkuu wa mkoa, tuanze safari ya kuibadili Dar es Salaam iwe soko la madini, iwe Dubai kama Dubai. Na mimi nikawaahidi, ikiwa Dar es Salaam safi, basi ni kweli Dar es Salaam itakuwa Dubai ya hapa Tanzania, kwa sababu madini yanachimbwa huko kote, lakini shughuli nyingi za biashara ya madini, kununua na kuuza, inafanyika sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Na nikwambie tu kwamba katika mwaka huu ulioisha zaidi ya bilioni 30 zimetokana na mauzo katika soko la mkoa wa Dar es Salaam, na serikali imepata zaidi ya bilioni 2 kama tozo. Pongezi sana kwa wafanyabiashara wazuri wanaofanya biashara ya madini katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, asubuhi nilimpongeza Aweso, lakini nimpongeze sana Waziri wa Madini Dr. Biteko. Amekuwa nasi kwa karibu sana, na kupitia serikali na bunge, sheria zilivyobadilika zimetusaidia sana kuwa na biashara halali ya madini. Nyie mnajua Dar es Salaam ndo watu walikuwa wanapigwa hapa, chenjigia, mawe feki, vioo na kila kitu vilikuwa vinafanyika hapa. Hayo Mheshimiwa Makamu wa Rais hayapo tena. Watu wana uhakika na biashara yao, utapeli umepungua. Na kwa sababu mimi mwenyewe ni mwenyeji sana, watakaojitokeza basi watakuwa na bipu tu, lakini siku zao hizo hazipo tena. Kwa hiyo tunataka madini yote yauzwe katika soko ambalo liko rasmi, na mambo ya utapeli ni kuhakikishie hayatotokea tena Dar es Salaam. Watu watakuwa salama na fedha zao na madini yao. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe tena, karibuni, muwe comfortable, muenjoy katika jiji zuri la Dar es Salaam. Karibuni sana.